Asubuhi ya leo nashukuru Mungu, nimeona siku ya leo amenipa nguvu hata nikaingia katika nyumba yake. Haleluya. Nina ushuhuda ni nyingi, lakini tumeambiwa dakika 3 tu. Nataka kushuhudia kwa sababu hii wiki tumekuwa na maombi, tumekuwa na revival hapa, na nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ninahudhuria, na nashukuru Mungu hiyo maombi tumekuwa nayo hii wiki, nimeona mabadiliko katika maisha yangu. Kuna unabii ulitoka hapa kwamba mimi kuna mkono huwa unanisumbua, na kweli huo mkono umenisumbua for 3 years, huo mkono umekuwa ukinisumbua. Kuna wakati hata niliingia hapa nikawaambia watendakazi wenye walikuwa wananihudumia, jamani, huu mkono mniombee, maana naona unanisumbua sana na sijui nilianguka, niligongwa na nini mimi sijui, lakini mnikumbuke kwa maombi. Nashukuru Mungu hii wiki kuna mtumishi wa Mungu aliingia mahali hapa na akatabiri ya kwamba kuna mkono unanisumbua sana na huo mkono si kawaida. Na nashukuru Mungu kuanzia juzi hiyo Thursday mkono wangu sisikii ukiuma tena. Mkono wangu uko sawa kabisa. Nikiamka nikiufanyisha mazoezi vile nilikuwa nimezoea kila siku nikiamka mpaka niunyoshe nyoshe, saa hii siunyoshi tena maana uko sawa kabisa, na nashukuru Mungu. Haleluya. Zipo nyingi sana. Mimi nikisema nasimama hapa kushuhudia, nitashuhudia mpaka kesho. Natamani hata kuandika kitabu, lakini bado hiyo nafasi sijapata. Neema ikishuka hata kitabu nitaandika. Maanake Mungu mahali amenitoa na mahali nimefika saa hii ni mkono wake. Mkiniona nikitembea, mkiona hata nina nguvu hata ya kuongea, ni Mungu tu wapendwa. Mungu awabariki. Amen.
Nzuri. Nilikuja kwa bwana mtumishi hapa akanishika mkono akasema naonyesha maadui zangu. Lakini nashukuru kwanza hiyo wakati maadui zangu niliwaona na nilikuwa wananipigania vita vikali ambavyo siwezi. Mpaka amenitenganisha mpaka na watoto wangu. Lakini asubuhi ya leo ile adui yangu ambayo nilimuona mpiga simu nikaambiwa amekufa. Kwa hiyo ukishika maombi, shika vizuri na ushike na shika Mungu vizuri. Mimi ninashukuru Mungu kwa sababu ile adui yangu ninafurahi sana ile kufa, manake alinipigania na sasa ameshindwa mwenyewe, manake amekufa. Nimepigiwa simu nyumbani kaambiwa kuna mashika, sema sasa bwana mwalimu akaenda kanisani. Simu nimepata tu sasa, nashukuru Mungu. Ni wema, acha Mungu abariki.
Alimba masihi zarungararara kumshukuru Mulungu ariye kwamba wanitengezera mabomu. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mulungu. Unaona roho langu joririsho bena lumani kichwa cha ajabu hata namba nafa. Bwana asifiwe. Mwanzo sita kulumani kichwa cha kicho bekichwa cha niluma, yani nikifumba kide mtafifi bena sikira kabaha. Bwana asifiwe. Nasikira kichwa kinaniluma, nikaenda hospitali, mwanangu akinihirika hospitali ya Eunice. Bwana asifiwe. Napata hirika kuko na mjamba daktari achamba kukala kuna ukongo. Bwana asifiwe. Aliho shindano. Bwana asifiwe. Yo shindano kinira hamatata baba. Bwana asifiwe. Nikikala siona kama hata vipi na nazitorire, lakini rizitorire kariona. Bwana asifiwe. Lakini nilipokuta haha nikitakuwa ni mtumishi akinivoyera na nakuona haho karibu haho. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mulungu. Nashukuru Mulungu, nashuhuda nyingi sana, lakini nashukuru Mulungu arenihendera. Maana nakala rizora kukariona hata vivi kariona, lakini sikamata vivi kala zafinikika kamare. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mulungu, Mulungu wanihoza na muvera Yesu wanakola akinihoza makongo. Amen. Nashukuru Mulungu akala mutu hamanga nami. Nashukuru kanisa Yesu maana mwanigira mkono vivi. Bwana asifiwe.
Wa mimi namshukuru Mungu kwa upendo wake anaonionyesha mimi. Kaacha vyote juu, kajishusha chini, kuja kuniokoa. Upendo ananipenda, upendo ananipenda, japo mimi ni mnyonge na mwenye dhambi, Mnyonge na mwenye dhambi, ninajua ananipenda. Japo mimi ni mnyonge na mwenye dhambi, ninajua ananipenda. Bwana Yesu.
Spirit hii roho ya kuweka pesa haiko ndani yako kabisa. Sasa nimekwambia kisima cha kwanza kimekauka, lakini Mungu anakuongoza kwa kisima cha pili.
Amen.
Unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Chochote kile ambacho kimetawanyika kwa mikono yako, believe and mark my word, Bwana atakushughulikia ndani ya mwaka huu. Huu mwaka hatufungi kama ukibaki tu Mombasa. Hatufungi ukibaki Mombasa. Lazima kuwe na tofauti ya jana na leo. Kuanzia sasa fanyia kazi unabii huu, na huduma yako inatakana ifanyike haraka iwezekanavyo. Baada ya shughuli zako zote, nataka tukutane ofisini on Tuesday, na Mungu atakusimama na wewe. Nimeambiwa kwamba umekuwa na nyota, lakini wingu unalotembea nalo ni jeusi. Wingu jeusi likikufunika wewe huonekani hata kwa bosi wako. Wingu jeusi likikufunika unachukiwa na kila, hata kuna kazi nyingine huwezi zifanya kwa sababu umezungukwa na wingu jeusi. Mungu akutumie malaika na akuandalie mtu katika jina la Yesu. Kuna mtu mahali anaandaliwa kwa ajili yako. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Sema amen kanisa. Nataka nikwambie hapa mpendo wa Mungu, mwanadamu akikataa usimbembeleze akupende ama akukubali. Achana na yeye.
Amen.
Achana na yeye. Kuna msaada wa kweli na wa haki na unatokana kwa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu akikuagizia mtu hata sasa, watafunga midomo yao wakishangaa kama ulipiga na wapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu aliangukia mikono ya wanyang'anyi, manusura kufa, akajeruhiwa, damu zikamdondoka mpaka roho ikabaki kidogo kukata roho. Lakini kwa wajibu wa Biblia inasema kukakuwa na mtu ambaye angejulikana angeweza kumsaidia yule mtu. Huyo alikuja akapita na akapita na kando. Akaja wa pili akaangalia, akapita kando. Lakini mwingine alipoletwa, yeye akija kwako hata ruhusu uteseke.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kwa gharama zake atagharamika.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba akampata amelala tayari, yale majeraha akayapangusa, akayapaka mafuta, punda wake akamchukua, akampandisha juu, akampeleka hospitalini na akamwambia daktari, mpaka ile siku nitakuja nitakilia bili yake katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Jesus. Yeah. Amen. Oh yes.
Gharama zako zinabebwa, gharama zako zitabebwa, zitabebwa.
Jesus. Oh yes. Baba.
Hey!
Yeah.
Gharama zako zitabebwa. Hiyo ndio sauti ya Mungu imeniambia nikwambie. Na chini ya mafuta ya kinabii, wewe si mtu wa kawaida. Kwanza sasa anza kufikiria vitu vikubwa. My brother, wewe si mtu wa kawaida. Una bidii, lakini I can see unang'ang'ana. Unang'ang'ana sana. Unang'ang'ana. Hata biashara imekwama. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Naona biashara imekwama. Kando ya biashara, naona ukiwa kazini, lakini tena kunakuwa na kama mikosi kazini, tena kazini pia mikosi na kufuata.
Ndio, ndio.
Sasa nimeambiwa niko katika familia na kwa boma. Nimeambiwa kwamba niombee watu wa boma ama familia yako. Kuna mambo ambayo endelee si sawa. Naona katika ulimwengu wa kiroho bahari imechafuka. Ya wewe first born ama kuna kubwa?
Kuna mkubwa wangu.
Kuna kubwa. Nitafutie wakubwa wako na wewe upatikane. Kuna huduma yatakana ifanyike kwenu na tutenganishe haya madhabahu na Mungu atakusaidia.
Ndio.
Piga somo kwa mazuri. Ndio maana umeletwa. Sijakuleta mimi. Malaika amekuleta. Usione mtu ambaye amekuja, yule ni chombo, lakini ndani yake malaika aliona vyema uje na usaidike na ukombolewe. Ndio maana uko hapa. Kwa hivyo umekamatwa na malaika. Malaika huyu ni ule wa vita, Mikaeli. Anapambana. Sasa anataka kusaidika, maana yake madhabahu ilikuwa imeinuka sana. Sasa utapata kusaidika. Sema amen. Dadangu, mambo matatu yako juu yako. Nimeambiwa niombe kwa sababu ya kazi ya mikono yako. Naona unang'ang'ana sana.
Amen.
Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Kitu cha pili, naletwa kwa familia.
Familia yako kila mtu yuko na fikra zake, yani kila mtu kivyake kivyake. Hakuna eti kama ni ushirikiano ni mastori na kuongea, lakini eti kusaidiana kitambo sana. Neema ya Mungu ije juu yako kwanza, na kuanzia leo upate nguvu na upate kibali, usonge mbele katika maisha yako. Ya tatu. Ya tatu hiyo sasa. Mwambie mwenzako ya tatu hiyo sasa. Mwambie ya tatu hiyo sasa. Hii ya tatu nimepatiwa mambo matatu. Msikia? Ushawahi kupata ama kuwa ndani ya mahusiano ya mtu anayefanya kazi ndani ya serikali?
Kitambo.
Kitambo. Kitambo. Ikakatika. Hii ya pili haitakatika.
Amen.
Sema haitakatika. Sasa nikwambie, ushafikiria kuwa na mume mwalimu? Ushafikiria kuwa na mume daktari? Ushafikiria kuwa na mume mwanajeshi?
Ndio.
Laini tatu hizi ndio iko juu yako. Piga Yesu makofi mazuri. Hiyo laini imefunguliwa. Sasa kuwa makini kufanya uchaguzi ulio bora. Laini ziko wazi kwake. Sasa yeye ni uchaguzi ni wake. Unasikia? Akija mwalimu wa primary achana naye. Wa PP1 achana naye. Lakini wa second hapo chunguza, weka kwa uteo. Anza kudondoa maharagwe. Akija mwanajeshi weka kwa uteo. Akija daktari weka kwa uteo. Alafu anza kuwapepeta which one? Mungu kubariki katika jina la Yesu. Na neema ya Bwana itoshe. Walio kusema wewe una kitu, wataanza kuona vitu ndani yako. Pokea neema katika jina la Yesu. Na wewe shika mkono. Mungu akusaidie na kupake mafuta. Unajali ndoa yako. Na kila siku I don't know, nikiongea na wewe ninaona ndoa. Nikiona na wewe naongea ndoa. Do something. Na katikati wiki Tuesday wewe patikana. Tuesday patikana bila kupuuzia sauti hii. Basi utanipikia chapati na maharagwe. Utanipikia tu. Sema amen. Wewe njoo hapa. Bwana asifiwe. Mama yake yuko wapi? Njoo, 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 njoo. Mpige makofi mazuri hapo kuja. Kuja, kuja. Sijui kama ule muda wangu manake nataka Bwana Mageto harambee namna gani? Msije mkaja kulia muda alafu harambee mka. Na mimi nafikiri kwa watu harambee mnani taniboa. Wacha nisaidie huyu alafu nitaendelea kusaidia wengine. Dada, njoo hapa. Simama hapa. Bwana asifiwe. Msalimie. Wewe inaonekana kama mgeni. Mpige makofi mzuri kwa ajili ya mgeni. Huyu dada ana huduma nzuri sana huyu. Na nitamueleza huduma yake na kifuatilia mzuri kabisa bila uoga bila haya, utaanza kuona ukipanda ngazi katika maisha yako. Na Mungu atakusaidia. Naona ndani ya moyo wako una uchungu. Sijui ni nini imetendeka kwako ama ni kitu gani ambacho kimefanyika mpaka moyo wako naona ndani umekuwa na kilio na maswali. And sometimes unasema give, unasema wacha ikae, unaosha mikono hivyo. Sasa si wakati wa kuosha mkono, ni wakati wa kukusanya mkono pamoja, maana baraka zako ziko katika mikono yako. Amen. Jina lako ni nani?
Purity.
Purity. Wakati ni sasa. Umesikia? Haya, mwenzako yuko wapi na wewe? Mwenzako wapi? Sina. Mwenzako yuko wapi? Purity. Eh? Umekuja naye mama? Mbona umeweka hata kichwa mzuri kabisa hivi? Mama, habari gani? Mbona nakaa mnyonge mnyonge?
Si mnyonge.
Hawakuwezi mama. Ah, mama hawakuwezi. Sasa ushapona mama? Wanakutandika makofi na usiku au wanashindwa kwa jina la Yesu. Washindwa kwa jina la Yesu. Amen. Wanakuonea. Lakini na wewe ibada zako ni hafifu. Jumapili haikutoshi, wanakupiga hivi alafu Jumapili wewe unaona tena Jumapili unavutana. Nenda usiende. Nenda usiende. Na kuona hata ukisema nataka kutoka kanisa, kuhama kanisa uende kanisa jirani. Sio ufanye leo utabomoa na utashangaa. Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie. Sema kuanzia leo maisha yangu yatabadilika. Baada ya kusema yatabadilika,
Yatabadilika.
Mama, upate amani katika maisha yako, upate amani. Sahau na usamehe yote yaliyokufanya moyo wako wako na mawazo mengi. Sahau na usamehe. Kuanzia leo anza maisha mapya ndani ya roho yako. Utaanza kuona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Kuanzia leo anza hiyo maneno. Mungu akusaidie na akupakie mafuta. Kuna watu watasahau, watasamehe. Mami, Mungu akusaidie na akupake mafuta kuanzia leo. Na wewe mshike Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, na ukazidi kumpenda na ukamtumikie. Kuna kitu Mungu ataweka juu yako na kitasaidia wengine. Na ukubali sheria na hukumu za Mungu zitakufanya kuwa mwanafunzi kamili wa Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema kuanzia leo, Bwana Yesu, usiniache, nipiganie na unitetee. Piga Yesu makofi mazuri. Rejea mahali pale uko, pale kwako ukaketi. Hallelujah. God is good Hebu tuweza kwa wawili watatu pale, mwambie wewe ni mtu wa maana sana.
All the time.
Mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie wewe ni mtu wa maana. Amwambie mwenzako, simwambie mwenzako wewe ni mtu wa maana. Ambia mwenzako.
Miti yani haijulikani iko wapi, akawa yuko kwa kule ambao wanakata makaa, akaenda kwa huko.
Yaani ameingia mitini ama ameingia kwa miti?
Kuna mahali wakatwa miti kwa huko Giriama huko. Huyo ndugu yangu akaenda kujiunga na wao watu wa makaa, akapotea huko. Mpaka akamaliza miaka 3 na atafuta haonekani. Duka ikaenda mpaka ikaisha kabisa, bibi yake mpaka sasa hivi familia yake, bibi mtoto wake yuko form 3 na huyo hawako pamoja na bwana na bibi yake. Alipeperusha, yani anapeperusha ndugu zangu akai na mabibi.
Wakaenda hivi hivi.
Wote, yani hakuna mtu ambaye anamwelekea ni huyu hapa ambaye yuko hapa, nakwambia na hao ni hao shida mpaka sasa hivi anaweza mtoto wa kwanza amezunguka kazi mpaka amechoka, mpaka hivi juzi ndio alipata kibarua kidogo cha kupata ajira yake, lakini haji nyumbani, hatumani hata shilingi. Hakuna ndugu yangu ambaye anatumana kitu.
Nyumbani. Sasa leo ninakuombea na Mungu aachilie nyota juu yako, jamii yako ukaikusanye, na wale ambao wanapiga vita, vita vyao viwaregee na viwatese wao katika. Shika mkono wangu. Nguvu ya Mungu ndio hiyo. Take it. Take it. Take it. Sema fire. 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 In the name of. Kama kuna mtu hapa pia iwasumbuka tena, kuanzia leo, kuanzia leo uchawi ufike mwisho. Sema mwisho, sema mwisho. Wewe ambaye tayari upata ujumbe, tayari malaika wako anakuja, malaika utakaso anakuja, malaika utakaso anakuja. Zile pingamizi zilizosimama mbele yako zinaondolewa, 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 zinaondolewa. In the name of upate nguvu. Na wewe Nancy, ni kazi yako, ni kazi yako huyu naye. Wewe ni shoga ma mashinani
Anasema Kisimani.
Simani. Oh, Simani, ubarikiwe. Sasa na wewe uko kweli nyumbani, ninaona vita vikali. Sikiza kidogo, nikwambia haya majina, nilikuwa nitakueleza kitu ambacho uelewe sasa sawa eh? Ama nimeongea kwa simu labda bado message na wewe kama vile yule, kama vile huyu.
Katika ile ibada ya Jumapili ya chumvi, Mungu alitenda jambo. Haleluya. Haki mkiniona mwana mnyonge, lakini najua Mungu ako pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu peke yake. Haleluya. Nilikuwa nisifike kwa ibada, lakini Mungu amenitia nguvu mpaka nikafika. Haleluya. Tulikesha tu hapa na dada Rachel na Selina. Haleluya. Nilitoka tu, yani niko tu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika tu kwa nyumba nilianza na hali nyingine sijawahi kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia Mungu unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Si bure kukesha. Haleluya. Kuacha Kitanda nikacha kwa nyumba ya Mungu. Una lengo na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nilazwa lakini sikulazwa. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa uonekani. Asubuhi nimeenda lakini sio ugonjwa upatikani. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu nitie nguvu. Nataka Mungu aonekane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nimekuwa na mtoto wa mama mchungaji pale, nikamwambia nenda ukamwambie Naomi kama yuko ama Rachel aje aniombee. Yaani nasikia kuna kitu kinatembea sijui kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile chumvi ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuambiwa kuna ibada. Usichukule hivi hivi. Haleluya.
Amen.
Nimechukua tu chumvi nikasikia acha nikoroge nikunywe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepata nguvu. Ijapo kwa siwezi kutembea lakini mwambia Mungu nitie nguvu nitembee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya Mungu, kuna Mungu anaweza. Wale wachawi walikuwa wamenitega. Bwana Yesu asifiwe. Wameenda. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kwangu niende, lakini najua Mungu anaweza. Imefika saa sita kamili nikapigiwa simu nikaambiwa ameenda. Manake juzi aliniita mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninalia nasema ucho ulitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipojua Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine pale wapangishaji wamehama. Maana waliwasema ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Niliwashuhudia tu hao ambao tunakuja tukiomba hapa. Nikaambiwa na vita sana. Manake si kwa nyumba yangu. Yaani kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake Mungu wetu anaweza. Haleluya. Mungu wangu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa fuatilizia, fuatilizia. Haleluya.
Amen.
Usidharau. Wengi wanasema yule ana karama ya uchawi. Nikamwambia mimi na karama ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Ulijuaje ni mchawi? Nikabidi nimtolee jicho, ulijuaje ni mchawi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna roho ikanambia wachana naye. Alitambua kuna nini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema huu ugonjwa nataka urudi kwa mwenyewe.
Amen.
Na aliyefanya hivi isifike kesho. Nijue Mungu anajitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako kina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiokoka umepata karama ya Mungu, una uwezo wa kusema lolote. Manake nimechoka. Haleluya. Ameenda. Hata mzee wangu ameenda kwa matangani, mwambie neno kazike.
Makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, msife moyo, Mungu anaweza. Ukiamini kwa madhabahu haya, kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Mbaya wako mwambie ondoke. Haleluya. Naitwa Celestine, niliyebarikiwa. Barikiweni sana.
Ile huduma tumekuwa nazo wiki hii ambayo inaisha leo, Ijumaa iliyopita, hata nikija Jumapili hapa ilikuwa kazini mambo yangu yameharibika kabisa, yani nimekwama kabisa, lakini namshukuru Mungu kupitia kwa ile huduma ambazo tumekuwa nazo wiki hii ambayo inaisha leo, mambo yangu yamenyooka.
Amen. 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 Amen.
Yale matatizo nilikuwa nayo kazini hayako tena.
Amen.
Kwa hivyo ningependa kuwatia moyo kila mmoja wenu ambaye yuko hapa, tarajia jambo jema hata siku ya leo kutoka kwa Mungu. Tukumbuke Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6, kwa kila jambo kwa kuomba na kusali, wacha matatizo yako, matakwa yako yakajulikane kwa Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Barikiwe.
Amen.
Angalia mtoto huyu sasa. Wale ambao walimuona Bwana sana. Wale walimuona mtoto huyu, hata hizi nywele kuko zimeshikamana kwa sababu ya usaa. Mtoto vile amebebwa hivi, nakumbuka alivyoletwa alikuwa yualia, maana usaa unauma. Bwana Yesu sana. Jamani, Yesu yupo. Unajua nyimbo mnaimba ukiosha vyombo peke yake nyumbani. Baba, katika jina la Yesu, kama vile ambavyo nimeona mabadiliko kwa mtoto huyu, Baba, nimeachilia neema ya ulinzi katika maisha yake kuanzia siku ya leo. Naomba ukampe sasa afya njema, napuliza pumzi ya uzima na uhai katika jina la Yesu Kristo. Kama vile alivyokuja akiwa anatoka usaa, alikuja akiwa hawezi, alikuja akiwa analia. Leo Bwana amekuja kama ushuhuda ya kwamba Bwana unamtengeneza, ya kwamba Bwana unamponya. Nami nakemea visirani na mikosi, nami nakemea kila laana juu ya mtoto huyu, kila madhabahu ya magonjwa ikaweze vunjika kwa jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sema amen. Vile Mungu ametenda kwa mtoto, naelekeza huyo Mungu akaponye na yule mzee. Vile ameanza kumhudumia mtoto huyu, atahudumia na yule mzee. Piga Yesu makofi mazuri. Mr. Patrick, unaamini kwamba Mungu anaweza kuponya? Ama ulifika mahali ukakata tamaa na ukasema kwamba Mungu, hii sijui ni ya kivipi ama wewe umetoka wapi? Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi? Kitale. Ukasema ya kwamba kama ni Kitale na miungu ya Kitale imekupiga sasa wakungojea uende mzigo ukiwa hivi. Hapana. Wewe ndio utaenda kuwazika katika jina la Yesu. Na utaenda ukiwazika ukiwa hivi, unaenda ukiwazika ukiwa salama. Haleluya. Uende ukiwazika ukiwa salama. Lete mafuta weka hapa. Nisaidie kuinua hiyo miguu. Nisaidie kuinua. Nisaidie Sylvester. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia siku ya leo nimenena ushindi kwa miguu na nikanena baraka. Nimenena uzima katika jina la Yesu. Kila roho zote nimezifunika kwa damu ya Yesu ambazo zimeandamana kwa miguu, makao ya majini na mapepo, na kila roho ya uchawi, kila roho ya mizimu, chomeka, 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 kila uchawi chomeka, kila uchawi, majini, mapepo, chomeka, chomeka, chomeka. Rakakatalaka seketelibabu. Mzee Patrick, ninaona kuna watu ambao wanafanyaga mkutano siku baada nyingine. Na mguu huu nimeambiwa kwamba hutakuletea umaskini. Unajua kuna watu wanaweza kuwa napitia mapito ya magonjwa mpaka zile pesa na akiba na savings zote walikuwa nazo wanazitoa ili wajitibu, na pesa zinakwisha na magonjwa yako pale pale. Lakini kuna mmoja ambaye ninakuletea, yeye hashindi na lolote, yeye hashindi na lolote, asiyoshindwa huyu nikikuletea mambo yanabadilika, maana roho za wachawi zinajitenga kio ya wengine, na wengine uko tayari hata kama ni kwa waganga au ni kwa maroho ya mapepo na uchawi kufungia baraka kwa usiendelee. Haleluya. Huyu ndugu yangu alikuja Jumapili, ni Friday. Mungu akubariki. Look here. Huyu mtu hakuzaliwa hivi. Hata nilikuwa nabishana na yeye hiyo siku. Hakuzaliwa hivi. Na unisaidie na ile maji, na ile mafuta kama iko hapa. Unisaidie na ile mafuta. Angalia hapa. Huyu mtu si kwamba alizaliwa hivi. Hakuzaliwa hivi. Hii ni mambo ambayo yalimtokelezea na yakamtendekea wakati yeye amekuwa mtu mzima. Ndio wakati nikwambia
Furaha kuona wote mmechangamka katika jina la Yesu. Mimi nafikiri na hapa kanisani niko na almost 2 months. Nashukuru Mungu. Nilielekezwa hapa na mama mmoja jirani yangu, nilikuwa nakaa naye ploti moja. Kuna mambo ilikuwa imenisonga sana. Bwana asifiwe. Akanielekeza kwa mama, nikapata mama akanipokea vizuri. Tukaanza maombi naye na apostle na dada yangu pia, maombi imenisaidia sana. Bwana asifiwe. Vita ambazo mimi niko nazo ni vita vya familia. Kasema hizo vita ni ukiona brother Tom, vita vyangu na brother Tom the same. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tumeshikana kama mandugu, tunatembea pamoja, mahali penye tunaenda tunaongozana.
Yeah.
Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kutoka niingie katika hili kanisa, mambo yangu kidogo yameanza kubadilika. Although mwanzo nilipoingia, Bwana asifiwe, niliomba na mama mwanzo, mambo yakaja kuwa magumu kabisa.
Yes.
Mpaka nikasema, hey, sasa itakuwa vipi? Tembo tunaomba ndio mambo yaendelee kuwa magumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipoomba hapa na mama wiki moja, wiki ya pili mwenzangu nilikuwa nakaa hapa, ni mke wangu tumekaa naye for 15 years, lakini amepata advice kutoka kwa watu wengine tofauti. Nilipokuwa naomba na mama hapa for almost 2 weeks, mama naye alipaki akaenda. Sasa nikasema sasa hii maombi naomba na kuendelea kuwa hukumu kutakuwa vipi? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nilipomuelezea mama, mama alijaribu Kuongea na mimi na akaniambia yote ni mapito tu, itapita. Apostle pia akaniambia usijali, hiyo ni mitihani.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. Na katika mitihani, katika mafanikio lazima kuwa na mitihani ndio ufanye nini?
Amen.
Ufanikiwe.
Yes.
Nashukuru mama amekuwa mtu wa karibu na mimi sana. Apostle na watu wa kanisa pia nashukuru sana. Na brother Tom nimekuwa naye karibu sana, ni ndugu more than brother. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu penye Mungu ametutoa na yeye mpaka penye tumefika hapa.
Amen.
Nashukuru sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa for the last 2 weeks kutoka ule pastor kutoka Tanzania kuja tulifuatia maombi sana. Although nilirudi nyuma kidogo wakati mwenzangu alipotoka kiimani, lakini nashukuru mambo yangu yamerudi sawa.
Amen.
For the last 2 weeks nilifuatilia maombi sana brother.
Amen.